Sasa hivi wakipita watoto 6 wa kiume, wanne tu ndo wazima, wawili tu ndo wazima, wanne wote wabovu. Tunataka tuwanusuru hawa. Wakipita watoto wa kike 10, mtoto wa kike mmoja tu, 9 wote wanaume, matomboi. Ndio hivyo ilivyo
Wa inna ilaihi rajiun.
yale, kwa sababu baada ya zile tuition na nini, wanasoma maadili wapi? Watoto hawakai na wazazi wao, watoto hawakai na walimu wa madrasa, wanajilea wao wenyewe. Kule watafundishwa 1 jumlisha 1 2 tu, lakini babako ni nani, ana haki gani? Hamna. Ni wewe baba na mwalimu wa madrasa ndio atamwambia baba ana nafasi gani. Hili moja. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sheikh wa wilaya, Sheikh Adam Mwenyepingu, Sheikh wangu wa kata, wenye viti mliokuwepo hapa wa kata hii, katibu, waumini kwa ujumla na familia ya Abune, kakaangu Sheikh Mchongoma, na sote waandishi wa habari, mwanangu na kuona hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natanguliza udhuru mmoja, mimi katika watu wenye sauti ndogo, alafu imefanana fanana kidogo na kulialia. Sasa sijui inasikika huko, mnanisikia? Kama msikii sogeni kidogo.
Hatuwezi kutumia maiki.
Hatutakiwi kutumia mic kwa sababu hichi ni kikao chetu cha ndani. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha hapa, na yeye ndio mwenye haki ya kushukuriwa. Lakini pia tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtakia baraka tele, kwa sababu yeye ndio aliyotuelekeza haya. Niseme tu na washukuru wote wana Msongora, hususan familia ya Abune. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mwaliko huu au kazi hii ilikuwaje kufanya mzee wetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye yeye amepata safari, yuko nje ya nchi, yuko Ulaya, Sweden, akiendelea kutufanyia mambo kule ili na sisi tuendelee. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini ametutuma tuje kumsimamia kazi hii kwa sababu sisi ni wasaidizi wake. Namshukuru sana kakaangu Sheikh Adam Mwenyepingu, Sheikh wa wilaya hii ya Ilala. Yeye amenipa ushirikiano mkubwa katika hili. Mpaka jana nikamwambia hakuna neno, kwa sababu ndio kazi tuliojichagulia, ndio kazi tuliotangulizwa na Allah na wazee wetu, tutakuja inshallah. Kwa hiyo nawashukuru sana kunipokea, lakini matarajio yalikuwa aje mzee mwenyewe. Na hakika tutasema tena baadaye
Tutasema
kwa wote, lakini
kwa wote.
katika kikao hichi kifupi cha ndani niseme nimezipokea changamoto zote. Kuna ambazo tunaweza tukazitolea majibu ya haraka hapa hapa, lakini kuna nyingine zinataka majibu ya muda mrefu. Ila hii ya kiwanja huku sijaisikia, japokuwa umesema anaweza kaimaliza Sheikh wa kata, tutaiangalia baadaye.
Tutazungumza.
Nikianza na hii ya watoto mashule, jambo hili binafsi mimi nimeanza kulifuatilia na kuwa linaniumiza kabla sijapata nafasi hii, kwa sababu nami pia ninao watoto wa kiume na wa kike na wanasoma katika mashule hayo hayo, na ningependa watoto wangu wawe wanajua dini kwa kiasi kidogo kama ninachojua mimi, na ninajua dini kwa kiasi kikubwa sana inapatikana madrasa, na mimi ni mwalimu wa madrasa kama alivyosema mmoja katika wanangu kule. Katika kufuatilia kwa haraka haraka, tukiacha hayo ambayo tutasema tutakuja kuwatolea majibu kwa ujumla kwa nchi nzima, niwaambie ukweli, tatizo kubwa nililokuja kuliona ni sisi wenyewe wazazi. Naongea kwa nukta hapo. Sehemu kubwa sio serikali, ni sisi wenyewe wazazi wa Kiislamu. Nimeshakwenda katika vikao vingi, kama nilivyosema, watoto wangu wanasoma mashule hayo hayo, Sina uwezo wa kuwapeleka katika mashule ya mapesa. Hizo shule za kata hizo wanazotoka watoto alfajiri wakarudi magharibi. Na tunapopeleka malalamiko tunajikuta katika wazazi 500 wanaokuja na mtizamo kama wetu sisi ni watatu au wanne, kwamba watoto hawa watoke shule mapema ili waje sasa kusoma mambo ya maadili, wasome Qur'ani, wasome hadithi za Mtume, wasome tauhidi, wasome sera. Nisikizeni vizuri sana. Tunaozungumzia hilo katika wazazi kwa mfano 300, basi tunakuwa watatu tu, asilimia 1. 297 wote wanakubaliana na yale, kwa kigezo cha kusema kwamba wakija huku wanacheza, kwa hiyo bora wamalizie muda wote kule kule shule. Mwalimu lifuatilie hilo, shehe wa kata lifuatilie hilo, na wote tuko hapa tufuatilie, mtaliona hilo. Nini cha kufanya kabla ya hayo ambayo kwamba yanafanywa na baraza huko? Yapo wanaofanya. Kwanza, kama alivyosema mjumbe pale, upatikane mshirikiano wa hali ya juu, wazazi wote tuwe na kauli hii moja. Lakini ili tuwe na kauli moja, tuhakikishe zile madrasa zetu zenyewe zina nguvu ya kuwapokea wale watoto. Mmenielewa vizuri? Madrasa ziwe na nguvu ya kuwapokea wale watoto na kuwalea, na sisi wazazi wote tushirikiane kuhakikisha wakitoka watoto kule wanakwenda madrasa. Lakini na wazazi tupaze sauti zetu huko tunapokwenda katika vikao vya shule, na hakika tunaitwa kwenda kuangalia maendeleo ya shule husika. Je, mna changamoto gani? Tunaulizana kama tunavyoulizana hapa, mna changamoto gani? Basi watokee angalau wazazi 150 tu waseme changamoto ilikuwepo, watoto hatuwapati kwa wakati, wanaondoka alfajiri wanarudi usiku, na watoto wana haki ya kujua dini yao. Si inaeleweka? Huu ushirikiano huu unatakana. Sheikh Wakata, kazi unaisikia hiyo? Sheikh hapo unaisikia? Mwalimu unaisikia hii? Lichunguze, utajikuta we mwalimu wa madrasa ndio unaolalamikia watoto huwapati, lakini wazazi wa watoto wale hawalalamiki hilo. Wale wazazi wale hawalalamiki hilo kwamba watoto wetu wanachelewa kurudi. Kama utawapata, kama una watoto 100 chuoni, basi utakuta wazazi wawili au watatu, lakini wengine wote hawana wasiwasi na hilo. Hii nimeichunguza na naisema popote. Mimi nakaa Magomeni, kata ya Magomeni, wilaya ya Kinondoni, na naongea na wazazi wenzangu kule, tunayaona. Kwa hili linataka ushirikiano wa karibu. Kwanza wazazi kuwa na kauli hii, wenyewe waithamini ile dini. Wakipiga mshindo kule, serikali inatizama raia wanataka nini. Na serikali sasa hivi ina kilio cha maadili. Maadili yamemomonyoka, na wanahakika kule shule maadili hayafundishwi. Huku katika madrasa na vituo vile Sunday school ndio wanazosema kama kunafundishwa nini? Maadili. Basi sisi wenyewe wenye maadili sasa, jamani, ya watoto wakae huko mpaka kama kawaida saa 8 tu watoto jamani. Bado haijabadilishwa, watoto shule wanatoka saa 8. Saa 8 ile ile tulotoka sisi na watoto wetu wanatoka saa 8 ile ile. Lakini kwa sababu sisi wenyewe tunaenda kulipia zile tuition baada ya saa 8 sisi wazazi.
Mwambie huyu mwandishi hiyo kitu asikate.
Baba umesikia? Umenisikia vizuri eh? Watoto shule bado wanatoka saa 8 ile ile. Lakini sisi tukiitwa kwa ajili ya masomo ya ziada, tuwaulize masomo ya ziadaje? Kwani huu muda wa kutoka alfajiri mpaka saa 8 hauwatoshi ya watoto? Wasielewe masaa 8 au masaa 9, waje kuelewa masaa 3. Kuna nini hapo? Nikiwa kama shekhe wa mkoa anasema na waandishi habari wanachukua. Sisi wazazi wenyewe tukapige mshindo hilo ili tuwapate kama tulivyopatikana. Mimi mwenyewe nimesoma shule hizo darasa la kwanza mpaka la 7 tukitoka saa 8, lakini leo nazungumza mambo ya dini haya kwa sababu baba yangu na wazazi waliozunguka hawakukubaliana na kile. Walinitafutia muda wa huko tukasoma dini. Leo naweza nikasoma aya hapa, qala Allahu ta'ala, ikapatikana. Sasa tukasimamie hilo mwalimu. Wale wazazi wa chuoni waite wote, Jamani, mbona watoto wenu hawaji hivi? Uangalie watasema changamoto gani? Watakwambia shule. Shule watoto ondoka saa 8. Lakini walimu sasa wamekuja na hiyo, hiyo iko nje ya programu ya serikali. Ni walimu wanaanzisha masomo ya ziada, Kiswahili yanaitwa tuition. Mtuisheni mzigo mtoto. Kwa hiyo anatwishwa mzigo mkubwa. Hili nalizungumzia hili. Lakini baraza kwa ngazi ya taifa, kwa sababu ni tatizo na changamoto ya nchi nzima, linafanyiwa kazi. Itakuja kwetu kama mashehe wa mikoa, tutaiteremsha kwa mashehe wa wilaya, nao watateremsha kwa mashehe wa kata zetu, tutajua. Lakini kwanza ni msimamo wetu, pasi na vurugu, kwa hikma kubwa kabisa. Tuwaambie sasa hivi wakipita watoto 6 wa kiume, 4 tu ndo wazima, wawili tu ndo wazima, 4 wote wabovu. Tunataka tuwanusuru hawa. Wakipita watoto wa kike 10, mtoto wa kike mmoja tu, 9 wote wanaume, matomboi. Ndio hivyo ilivyo
Wa inna ilaihi rajiun.
yale, kwa sababu baada ya zile tuition na nini, wanasoma maadili wapi? Watoto hawakai na wazazi wao, watoto hawakai na walimu wa madrasa, wanajilea wao wenyewe. Kule watafundishwa 1 jumlisha 1 2 tu, lakini babako ni nani, ana haki gani? Hamna. Ni wewe baba na mwalimu wa madrasa ndio atamwambia baba ana nafasi gani. Hili moja.